Kabla sijaanza kufundisha leo, tunataka tuzungumzie ndoto. Haleluya. Watu wengi tuna ndoto, tumezungumza kwenye vyombo vyetu vya habari, kwenye mitandao pia ya kijamii, lakini tukakuta watu wana mizigo ya ndoto. Na nilisema ndoto ni nusu ya taarifa kwenye maisha ya kila mtu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kabla sijaenda huko, nataka tuchungulie eneo fulani hivi, alafu ndio wewe unipe ushirikiano wa kuelewa ninachotaka kusema. Bwana asifiwe. Hii usiandike. Hii ni nini kabla ya habari? 33 mstari mlango wa 37 katika kile kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema akaitambua, akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla bila shaka, Yusufu ameraruliwa. Narudia tu haka ka point nje ya somo langu. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla bila shaka, Yusufu ameraruliwa. Hapo hatutaparudia. Nataka iwe pini, iwe password kwako. Lakini tukio rasmi tunalotaka kuongelea hapa ni aina za ndoto. Sasa unisikilize vizuri. Kuna ndoto ambazo nimekuwa nafundisha watu, lakini Bwana akanipa milango mitatu ambako ndoto inatokea. Ukisikia kuandika sawa, kama una kichwa kizuri we catch up. Ndoto hizi zote unazoziona duniani za kila aina kwa kila mtu zinatoka maeneo matatu peke yake. Bwana asifiwe. Ndoto za kwanza huwa zinatoka baharini. Zile ndoto zinatoka wapi? Baharini. Ni aina gani ya ndoto? Ni hizi hapa. Utaota unajamihiana na mtu, aidha unamjua au humjui, na wengine mpaka mzazi wako, na mwingine rafiki, na mwingine anakuwa ni dada wa kuzaliwa au kaka wa kuzaliwa. Unaota. Hizo ni ndoto za bahari. Zikienda mbele sana zinakuonyesha matokeo. Hizo za mlango wa kwanza wa bahari. Matokeo yake ni yapi? Unaota pengine unanyonyesha, mjamzito. Bwana asifiwe. Unanyonyesha, mjamzito, hivyo. Lakini ni nusu ya nini? Ya taarifa. Kwa wale wa jinsia nyingine, utaota katika mfumo, umetoka pale kitandani, pengine umechafuka kabisa, kama vile ulikuwa na mtu. Hizo ni ndoto za baharini. Reaction yake au hasara zake, kuna kitu kinakuja, huwa zinaleta kesi duniani. Wale ni wajini, ni watu ambao hawaonekani, ni roho ambazo zinaishi kwa mfumo wa kibinadamu, lakini hazina mwonekano kama wewe ulivyo. Maana yake ni majini wale, na wala hata kwenye kundi la malaika sisi hatuwaingizi kwa mujibu wa mafundisho ya kwetu. Wengine wanasema ni malaika wachafu, sisi tunakataa, kwa sababu malaika aliye malaika akija na mission kutoka kwa Mungu kuja kwako. Lakini hawa wengine walinyang'anywa zile heshima, na wao ni wapambe wa Ibilisi. Ndio hao ni roho ambazo zinasambaa kuharibu. Kwa lugha zingine tunavyofahamu kama majini, wengine mapepo, wengine hivi, unaweza ukaita vyovyote kulingana na lugha tawala. Sema amen. Sasa athari zake ni nini? Utaona unapokea majibu ya kile kilichofanyika. Labda una UTI zinajirudia, unatibu leo UTI, umeenda tena kesho, kesho kutwa, ukikaa kidogo imerudi, ukikaa kidogo imerudi. Hapo kuna majibu ya wale majini mahaba wanaoleta, wanakutembelea kwa njia ya ndoto.
Kuna mataifa mengine wamekomaa. Nilihudumia dada mmoja Uingereza ambaye alikuwa anaenda Nigeria kwa mtumishi wa Mungu mara kadhaa mwaka 2016. Alisema sisi kwetu huku mnasema jini mahaba haonekani, sisi kwetu wanaonekana live, kwa sababu kuna wakati una drive, akishakomaa ndani yako una drive, alafu ghafla unaona amekaa kwenye siti kama mtu, alafu anakuambia paki hapa kwanza nikushughulikie, na anasema ukiongeza mwendo unapata ajali. Kwa hiyo tunakanyaga breki, unakuwa mnyonge tu, huna cha kufanya. Anajihudumia, alafu ndo anakuacha hapo, umelegea, umechoka choka, unapumzika kidogo, na anasema barabara za kule ni highway. Kwa hiyo kubreki sehemu ambayo haina mchoro wa kupunguza au kwenda mwendo fulani au kusimama ni very danger. Kwa hiyo ni kesi. Baada ya hapo umenyanyuliwa, umeshtakiwa, unatakiwa ukalipe gharama kwa kusababisha labda ajali au kuwa affect watu kisaikolojia, kwamba wanakuta gari imesimama mahali pasipo pa kusimama. Kwa hiyo unafunguliwa mashtaka kadhaa na askari wa usalama barabarani, lakini kuna vitengo. Alikuwa akinihadisia, mimi sijaenda Uingereza, nimeenda nchi zingine hizo, lakini Uingereza sijaenda. Bwana asifiwe. Ila sasa hivi natumaini kubwa la kwenda mbinguni. Kwa hiyo nchi ambazo siwezi kwenda, hata wakininyima visa sina shida. Bwana asifiwe. Lakini mnafahamu kuna nchi nyingi nimeenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akawa ananihadisia, anasema huwa wanasimamishwa alafu anahudumiwa, lakini anasema kuna wakati akitoka kuoga bafuni kwake anatokea yule, anaweza akaja, anasema mpaka na sura, lakini nakuwa sijui anaishi mtaa gani. Anatokea, yani unaweza ukahisi ni mwizi amekuvamia, lakini anasema akishasogea tu, ukishaunganisha naye paji lako la uso na yeye, mwili wako unakosa nguvu, unasikia kulegea. Sasa kuna nguvu ambayo inakuwa tayari inaingia kwako ili usifurukute. Na utafurukutaje? Bwana asifiwe. Sio wanaume, sio wanawake. Na ndio maana ukanda ule, hata zile tabia za watu kuoana jinsia moja, kesi kubwa ni zile taarifa ndoto za baharini. Nataka niwaambie ukweli, huwezi kubadilika kutoka jinsia yako kuingia jinsia nyingine kama hujavamiwa na roho ya baharini ya jini mahaba. Kwenye akili timamu sio rahisi. Utaona ni mtoto mdogo, ni tabia, kuna wanaofanya, lakini anaye operate, anaye source ya tatizo ni nini? Ni huyo jini. Kwa hiyo akaeleza vitu vingi na akasema tuliokuwa tumekusanyana, tumeenda watu kama 7, tukaenda Nigeria, tukafika mtumishi wa Mungu fulani akatuhudumia. Baada ya hapo tukarudi. Anasema tulivyorudi tumekaa kama siku 6, tukaanza kuvamiwa, tukipigiana simu tumevamiwa tena, kila mtu kivyake. Tukamrudia tena mara ya pili akatuhudumia. Anasema sasa mara ya tatu ndio nikaambiwa na kaka yangu kwamba kuna mtumishi hapa Tanzania akaja. Tulimpokea toka Uingereza, alifikia hoteli fulani Sinza, tukamhudumia na amekuwa mwaminifu Mungu kwa ajili ya huyo dada, haijawahi kumtokea milele. Bwana asifiwe sana. Mpaka leo ni miaka karibu 8, 7. Bwana asifiwe. Sasa hizo zinatoka baharini na kesi zake ni unaona kama hivyo UTI, lakini pia wanaleta uchafuzi mpaka wa damu, unapata kitu kinaitwa HIV hata kama kujamiana na mtu. Source ya HIV sio tatizo la kisayansi, niwaambie mimi leo, sio kesi ya kisayansi, ile ni kesi ya kiroho. Ndio maana kisayansi wamekosa majibu na haina tiba. Ugonjwa wote ukishaona hauna tiba kwa wanasayansi, ujue kabisa huo ni ugonjwa wa nini, umetoka katika ule ulimwengu mwingine wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana wamekuja wengi wa HIV, imeshindikana, dunia nzima haijapata solution, lakini kanisani wameombewa, wamepona kabisa, na shuhuda tunazo. Miaka zaidi ya 4 sisi wamepona watu wengi sana hapa, karibia watu zaidi ya 40 na kitu kabisa, toka positive mpaka negative. Haleluya, wengi kabisa kwa tangu tunaanza huduma pale 2014. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu Mungu alitufunulia kwamba hizi ni kesi za wapi? Za baharini. Kwa sababu we jaribu kupima katika magonjwa ya kisayansi na haya ya kiroho. Ya kisayansi, mtu ana malaria unajua chanzo ni mbu. Mtu ana amoeba unajua chanzo ni maji ya aina fulani. Mtu ana typhoid unajua huyu ni kitu fulani. Kuna wadudu ambao wanaambukiza kuonekana kwamba ni uzembe wa kitu fulani. Lakini ikija kwenye HIV, upungufu wa kinga mwilini, unaona hii ni roho. Ndio maana kule wanakwambia hatuna dawa, Ila katumie hizi kama sehemu ya virutubisho kuongeza siku. Okay, tunaenda kuongeza siku. Ni ngapi? Ni sawa na sisi makuhani au watumishi wa Mungu, utuletee kwamba tukuombee malaria. Tutaiombea malaria kwa staili gani? Malaria unajua wazi wazi kwamba chanzo ni mbu. Huu ni ugonjwa wa kisayansi. Ya kiroho yanajulikana, ya kisayansi yanajulikana. Mimi siwezi kukuombea una typhoid. Kuna magonjwa mengine hayatuhusu sisi watumishi wa Mungu, yanawahusu wanasayansi. Na kuna yanayotuhusu sisi watumishi wa Mungu ya kiroho tunayopaswa kudili nayo, lakini watu wamekimbia nayo kule kwenye sayansi, na yanaposhindikana ndio wanakuja huku mwishoni wanakaribia kufa. Sisi sasa ndio tunaanza kupigana nayo. Punga mkono kama unanielewa. Bwana asifiwe. Sasa haya ya baharini yanaleta hicho kitu, yanaleta kesi za HIV, yanaleta hizo ugonjwa za ajabu, lakini mbaya zaidi yanakufanya unaharibika sura, umbo, kuna vitu vinapotea, nuru inaondoka. Ulikuwa una thamani, unashangaa kuna namna unavyobadilika. Ukitembelewa sana na jini mahaba, kuna namna ya nuru ya uso wako mpaka ngozi inaanza kuharibika, kwa sababu yule jini ana wivu. Anapoingia kwako anataka afunge vitu vyako vya muhimu. Cha kwanza anaondoa ile heshima yako ya nyota yako. Nyota lazima aiondoe, na anapoiondoa unaanza kuwa hukubariki. Ukiahidiwa jambo na mtu mlipendana, unashangaa ameahirisha. Kuna mtu alikuwa amekuchumbia, jini akishaingia umeota hizo ndoto mara mbili tatu, unashangaa yule mtu naye kaahirisha. Alikuwa ni wa kutoa mahari, hatoi mahari tena. Hujagombana naye, hujasema lolote baya, lakini ghafla alikuahidi hata ukapate kazi, unashangaa tena kazi haipo. Kisa umeota nini? Jini mahaba. Bwana asifiwe sana. Na wengi ambao wameota pengine ananyonyesha, ana mtoto hivi na vile, anakuwa amezalia kule ujinini. Anaishi duniani akiwa na mwili wake, lakini ana ushirika kule. Ndio maana mtu huyu hata akisema leo anaanzisha biashara, anaingia kwenye ajira, hawezi kufanikiwa, kwa sababu kuna mgawanyiko wa maisha. Na akiingia kwenye ndoa anaweza akawa anakuchukia bila sababu. Hawa wenye issue za ujini anakuchukia bila sababu. Anaweza akawa labda hasikii hata radha na mume wake, ana mume kabisa, lakini hawezi kumhudumia, ila kuna vitu ambavyo vikija kwenye ndoto anasikia kama yuko active. Kuna baadhi ya viungo vyake pia yule jini anaviua, vinavyosensi kwa mfumo wa maisha anaviharibu. Wewe unashangaa, huyu mbona hatuelewani, huyu mbona hatuelewani, kumbe jini mahaba ameingia. Mkikaa kidogo mmenuniana bila sababu, mpo hapa kanisani. Ishu ndogo tu mnazozana, hamwezi kusameheana. Jini mahaba yuko ndani. Huyu anamuota kivyake. Wakati mwingine mtu analetewa mpaka mama yake mzazi, analetewa mpaka baba yake mzazi, analetewa mpaka dada yake, toka ntoke, anaingia. Ujue ikianza kutokea hiyo, hata fedha ukishika zinatoroka, kwa sababu anaondoa fedha ili akutawale. Anaondoa mahusiano ya wewe na watu ili akutawale. Hizo zote ni ndoto ambazo chimbuko lake ni baharini. Mlango wa kwanza. Mlango wa pili, sema amina. Hapa nakufundisha tu. Mlango wa pili ambao unaleta ndoto ni kuzimu. Bwana asifiwe sana. Ni kuzimu. Ndoto za kuzimu zikoje? Unaota umelishwa nyama, hujui mahali imechinjwa, hujui ni nyama aina gani. Sasa hivi ukiondoka kwenda kununua nyama unachagua, nataka steki, nataka utumbo, nataka ya kuku, nataka ya mbuzi, nataka ya hivi, nataka ya vile, nataka ya kondoo. Yaani unaenda una maamuzi katika misheni yako ya kufuata nyama hii ya halali kimwili. Lakini kuna ambayo unalishwa, hujui nani kachinja, hujui ilikuwa inauzwa bucha gani, hujui yani chochote. Hiyo ndoto za kuzimu zitakulisha vitu, lakini hazikomei hapo. Ndoto za kuzimu utaota pengine uko polini, unakimbizwa, unaenda hivi, unashangaa huko mahali kuna nyoka ametokea, Unaotaota manyoka, unaota watu waliokufa, mtu ulishamzika siku nyingi, na mwingine hata humjui, lakini unakutana naye, unaambiwa huyu alikufaga, anakuwa rafiki yako, unaona ni ndugu yako alishakufa miaka mingi, na yeye anakufuata, anakuambia, anakuja anasalimiana na wewe. Ukiamka unahadisia ndugu, jamani fulani amenitokea, jamani fulani mlishamzika mwaka mmoja, miaka 6. Ni wengi tu hapo umeotaota ndugu, lakini hizo ni ndoto za kuzimu. Biblia inasema hakuna ushirika kati ya walio hai na wafu. Hakuna ushirika. Ukianza kuona mtu aliyekufa anatembelea kila mara, ujue kuna shida inataka kutokea. Na zikianza kutokea hizo, mara nyoka, mara umelishwa hiki, athari zake ni nini? Unaanza kuadapt kesi za magonjwa. Utasikia naumwa vidonda vya tumbo vimevamia ghafla. Utasikia mara sukari. Utasikia hizo zote ni family spirit. Ndoto za kuzimu ndio zinakuja kwenye utawala wa mizimu ya ukoo. Kesi aliyokufa nayo baba yako ndio na wewe inakutafuna leo. Ugonjwa alioondoka nayo mama yako ndio ugonjwa unaokutafuna leo. Kesi za kuzimu. Unaota umelishwa vitu, unaota unakimbizwa huko msitu mnene, unaota huko mbondeni huko unataka kupanda unashindwa. Kesi za kuzimu zikianza tu kutokea, yani kuna vitu vinaanza kuja ambavyo ni utatanishi. Afya yako utaanza kuumwaumwa ovyo, unaanza kuchokachoka akili, unaona kama watu kama upendani pendani nao, unaona kama vile yani hii dunia inaanza kukukataa kwa staili, yani unaanza kuchukizana na dunia hii. Ukikaa na watu unaona kama huna radha ya kukaa nao. Kwa sababu gani? Kuna ushirika umeanza kukuvisti, unakutembelea, kukuita eneo. Sema amen. Punga mkono kama unanielewa. Poli kwa poli unakimbia, unavuka misitu na misitu. Ndoto za kuzimu zenye mlango wa pili wa kuzimu zinakuja kwako namna hiyo. Na unashangaa umeanza kuadapti magonjwa ya wazee. Yaani ugonjwa wa wazee kabisa unaanza kuja kwako. Unajaribu kufanya hiki akiendi, unafanya hiki akiendi, afu unakuwa mvivu, unapenda kulalalala. Nisikilize tu vizuri. Unapenda kulalalala, unakuwa mchovu, ulikuwa na sehemu ya kwenda unasikia utaki, unapenda penda usingizi. Hizo ni family spirit zinaanza kukuinda. Ubarikiwe sana. Na hata ikitokea unapata kazi, unashangaa tu kwenye ile kazi, kama vile ile kazi ukikaribia eneo la ofisi moyo unakwenda mbio. Yaani ni kazi ambayo hujagombana na mtu, ni ajira, lakini ukifika pale ni kama hujitakitaki, ni kama unataka urudi nyumbani, kama unataka ukaekae peke yako, yaani haieleweki. Ndoto za kuzimu zikianza kuja unakuwa mvivu wa kila jambo. Yaani wewe unapenda kila saa utengeneze urafiki na usingizi tu. Ukikaa hivi mara kichwa kinaumauma, mara macho kama unaona wenge, ukiamka asubuhi unaona kama kaulevi ulevi. Yaani kuna vitu vielewi elewi. Sijui mnanielewa ninachosema. Na sasa hapo ndo utaanza kusikia mara unaumwa miguu, mara unaumwa tumbo, mara madonda yamekujaje, mara kichwa, mara kikohozi, mara kifua kinabana, mara hizo ni za kuzimu. Unachoka ukitembea kidogo, unaona kama sijui hivi, ukilala unaotaota vitu vya ajabu, mara unaota vitu vya msituni na nini. Hizo ni ndoto za kuzimu. Unaota mababu, unaota vitu fulani, unaota vyungu, unaota matunguli tunguli. Hizo ni za kuzimu. Sema amen. Punga mkono tena. Sasa ndoto hizi zote, aina ya kwanza inayotoka baharini na aina ya pili, zote huwa zina ushirika kwenye ajali. Ukianza hivyo unaweza kupata ajali imekosa kosa mwaka huu. Mwaka wa pili kuna ajali. Kwa sababu na ushirikina mkubwa ule unaofanyika sasa ndio huwa unaungana hizo sehemu, ndio milango ya mshirikina kupita. Mshirikina haji direct kufanya uharibifu, kuna ofisi lazima azipitie. Kama sio ofisi ya ukoo wako, atapita kwenye ofisi za ujini. Atapita kwenye ofisi za ujini. Au anapita ofisi za kuzimu ndio akupate wewe, kwa sababu anajua kuna mavuli.
Wakati mtu mmoja Ezekiel amepata shida, Mungu alimwambia kuna vivuli na viona, na ili upone ugonjwa huu kwa sababu umetubu, kuna vivuli nitaviondoa kwako, nitavirudisha hatua 10 na wewe ndio uponyaji wako uendelee. Lakini baada ya kuvirudisha hivi vivuli nyuma yako, ndipo ninakuongeza siku miaka 15 ya kuendelea kuishi. Utapiga hesabu utagundua kila kivuli kilikuwa kimezuia umri fulani kuendelea. Sema amen. Muulize jirani yako, unaelewa hiyo? Lazima aelewe, kwa sababu asipoelewa tunataka baadaye tuelekezane namna gani ya kuondoa hivi vitu maisha yako yasonge mbele. Amen. Umenasa mahali na ujue katika yote hayo, vurugu zote hizo haziwezi kutokea bila Mungu kuruhusu ndoto ije kwako. Hata kama unakumbuka wala hukumbuki, lakini lazima taarifa ya kwanza, Mungu anaruhusu ndoto ije, ndoto kwako na ikuambie kitu. Sasa shida kubwa inayoangamiza watu ni kutopata tafsiri ya zile ndoto. Yaani kuna watu wanajua kuota ndoto lakini hawajui kutafsiri ndoto. Na inapokuja aina hiyo, ujue adui anatake cover, anapata nafasi nzuri ya kukushambulia, kwa sababu umeota ndoto fulani, alafu unakimbia tu unamweleza jirani, rafiki yako, kuna hiki na hiki na hiki, na inaishia hapo, alafu hujajua kama ile ni roho kamili na Mungu alikuwa anakufunulia ili angalau uchukue hatua fulani, hayo mabaya yaliyoko mbele yasikutokee. Wewe unaondoka, unaendelea na maisha. Ghafla unakuja kushangaa siku moja umekatika mguu. Unasema nini? Kuna ndoto ilitangulia, haikukuonyesha mguu, lakini ilikuonyesha kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Ndoto hizo ni aina ngapi? Aina mbili. Ndoto, mlango wa tatu wa aina ya ndoto, zipo nyingi lakini nalipua tu kwa sababu ya muda. Mlango wa tatu wa aina za ndoto unatoka angani. Sema amina. Unatoka wapi? Angani. Kutoka angani, hizo ni ndoto za Mungu. Ndio hizi unaota umepaa, unaota unaendesha kitu ambacho kiko juu ya ardhi. Hata kama ni baiskeli, ukiota unaendesha ujue tayari hayo ni matokeo mazuri. Unapaa. Kuna washenzi familia wanakukimbiza kukuzuia usifanikiwe. Unashangaa wanaokukimbiza ni timu ya watu, kumbe ni mizimu ya ukoo. Alafu wewe unapaa tu, yani kama unaogelea kwa raha zako, unasikia huko angani, alafu wao wanakwama huko chini. Alafu unashangaa pamoja na kupaa kwako, kumbe maisha yanaendelea na ilikuwa ufe wiki iliyopita. Mpe Bwana makofi kama unanielewa. Barikiwe sana mwanangu. Bwana asifiwe sana. Sasa ndoto za angani ni ndoto za mafanikio. Hazileti kesi. Zinakuconnect wewe na Mungu. Zinakuelekeza. Mfano, mtu utaota unahubiri, hizo ni ndoto za angani. Utaota unaendesha gari, utaota unavua samaki, na ndio ndoto pekee yake na ushirika na maji. Katika ndoto zote yenye ushirika na maji ni ile ambayo unavua samaki. Samaki ni mafanikio. Barikiwe sana Zakayo. Samaki ni mavuno ya aina mbili ya watu. Nisikilize. Kwenye aina hizi ya ndoto hizi za angani, utaota mwanga mkali umekutokea, unakumulika ghafla, alafu unazimika. Utaota mtu ametokea, sura haionekani, lakini wewe kama ni muombaji utasikia ndani kuna pambanua kwamba hii ni taarifa ya Roho Mtakatifu, huyu ni Yesu amenitembelea. Sema amen. Sema amen. Hizo zinawatokeaga wachache sana. Mtu ambaye umetokewa na mwanga mkali, mtu ambaye umetokewa na unamuona kabisa kama mtu ameshuka, lakini anaonekana toka chini. Mara nyingi Yesu akikutokea, na nitakupa hii, nitakufundisha hiyo. Yesu akikutokea sura yake huwa haionekani na miguu yake huwa haionekani. Anaonekanaga kuanzia magoti, chini ya magoti kidogo kuja karibu na shingoni, alafu huku kwingine kunakuwa kama mawingu mawingu. Ujue huyo ni Yehova Shama. Punga mkono namna hii, sema Bwana Yesu, na mimi unitembelee, ufunge ndoto zote za uharibifu. Na akikutembelea kuna kitu ametoka nacho huko mbinguni Kipo anataka akushirikishe. Na ndio maana ukiangalia ndoto kabla yeye kuonekana, kuna mwanga lazima utangulie. Unazipata hata kama imetofautiana miaka 4, hata 5, hata 7, kuna nuru inakumulika mara moja. Unaweza ukakurupuka usingizini na usione, alafu ikapotea, ukakaa miaka 7 ndio akaja akatokea na usimtambue vizuri. Punga mkono tena hewi. Nisikilize. Hiki ninachokueleza, ninakupa shule itakayobaki kichwani mwako, na hizo ndoto zitakapoanza kutokea utajua jinsi ya kukamata ndoto yenye mafanikio na kuiweka mbele za Mungu itokee, na utajua jinsi ya kupinga ndoto yenye uharibifu ili isitokee maisha yako yote. Kwa nini? Kwa sababu mtu ameota ndoto anapata ajali, ameota ndoto anadumbukia shimoni, alafu hajawahi kuzuia ile ndoto. Na niwaambie, hasa ili eneo walokole wengi wamedanganyika, wanafutaga ndoto kwa kunena kwa lugha. Si walokole ni bairi, watoagi hela. Ndoto usiifanyie mzaha, kuifuta kihunihuni ukifikiri wewe ni mwomba. Ndoto yoyote ifute kwa sadaka. Mungu alikuwa anazungumza na Ibrahimu, na kwenye kipengele kingine alikuwa anazungumza na Musa. Anasema mkitaka niondoe ule uovu mnaouona. Alileta ndoto, kuna njaa kubwa, mnataka ule uovu uondoke. Anasema nichinjieni, toeni sadaka. Sio muingie kuomba. Kwenye kuomba alikuwa anajaribu kuitengeneza amani ya watu na watu, mpaka anasema wamama ni jeshi kubwa, wafundishe binti zao kuomba, waende mlima Sayuni wakaombe na wengine waomboleze. Ujue taifa linataka kupigwa njaa, taifa linataka kuleta vurugu baina ya taifa jingine na hili. Anawaambia wakakae mlima Sayuni, waingie maombi. Sema amen. Waingie nini? Maombi. Bwana asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Mambo mengi ambayo leo yanakutembelea kwenye akili zako, asilimia kubwa ni yale yatakayokuja kuonekana, yawe mabaya yawe mazuri. Ndio maana ndoto mbaya usinyamazie, nenda madhabahuni, tafuta mtumishi, weka sadaka yako, mwambie aombe kuhusu jambo hilo hilo lisitokee. Kuna dada mmoja alikuwa kwenye ndoa yake akaota anavua shera, ni wa Mabibo pale, Mabibo extend. Akanifuata akasema, nimeota mimi nina ndoa yangu, lakini nimeota navua shela yangu ambayo nilivaa siku ya harusi, lakini sikuwa harusini, ila nimeota nimeivaa tu alafu naivua. Nikamwambia tafuta sadaka tufute hii ndoa inataka kukuacha. Tafsiri, umeota unavaa shela. Nataka nikwambie hivi vitu, adui anapoandaa mpango kabla hajakufikia, Mungu huwa amekufikia. Hamjanielewa? Hamjanielewa? Adui anapoandaa mpango wa kukuangamiza, kabla adui hajakufikia, Mungu huwa amekufikia kwa ndoto. Ndio maana leo ukiheshimu ndoto yako, umeheshimu maisha yako. Bwana asifiwe. Biblia pale imetueleza kitu cha ajabu. Yusufu alipoibuka tu akaota ndoto, akamwambia ndugu zake, maganda nimeona tukiwa shambani, maganda 11 yananinamia, na wamezaliwa 12. Ameona 11 yanamuinamia. Angalia kwenye vurugu zilizokuwa zinatokea, wote walimpinga, kuanzia baba, mama na ndugu zake wote. Ukiwa na ndoto za mafanikio, lazima wanaoanza kukukataa ni ndugu uliozaliwa nao, kwa sababu wanajua kwamba huko mbele watakusujudia. Yeye kwa sababu ya umri wake alikuwa na miaka 17, alikuwa hajawa na upambanuzi mzuri, akaamua kuiweka katikati ya ndugu zao. Ndio maana wale wakaanza kughadhabika. Baba mwenyewe, Biblia inasema baba yake akawa amelihifadhi neno hilo moyoni. Ndugu wamechachamaa, sema amen. Ndugu wamechachamaa, lakini baba yake akalihifadhi wapi? Moyoni. Utajua nini alichohifadhi moyoni. Alihifadhi ndoto ya Yusufu? Alihifadhi maono ya Yusufu? Au alihifadhi kusikia kwamba wote watamuinamia?
Akatoka siku tatu akasema, jamani, nimeota ndoto tena. Haangalii kama juzi walimshambulia. Ndoto yoyote inayotoka kwa Mungu lazima iwe na nguvu za kusababisha jambo kutokea. Haiwezi kuzimwa iwe ni bosi wako, haiwezi kuzimwa iwe ni kiongozi wako. Kama una ndoto yako ndani, watapiga kelele, watakukataa, watakuchukia, lakini ndoto yako haitakupa utulivu mpaka imetokea. Ni lazima tu ujue, kwa sababu Biblia Paulo anasema, Mtume Paulo anasema tunauawa usiku na mchana, lakini tumegoma kufa kwa sababu ya ndoto tulizonazo. Shida wewe unaota unajamiana, ndio tatizo lilipo hapo. Ndio maana unaona haki zako nyingi wananyanyuka nazo wengine, alafu wewe unaanza kugombana na watu, nimedhulumiwa na hivi na vile na nini. Nataka nikwambie, ndoto lazima iheshimike. Ikiwa mbaya itolee sadaka uifute. Ikiwa nzuri lazima uipandie sadaka ili Mungu aitoe. Ayubu anasema kwenye 22:28, hiyo tumekuwa tunaipitia mara kwa mara, anasema nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga ambayo ni Mungu utaziangazia njia zako. Yusufu ameota ndoto, amekomaa kueleza, akasema nimeota tena, jana mmetaka kunipiga, lakini leo nimeota tena iliyo kubwa zaidi ya ile ya kwanza. Tulikuwa shambani mkaniinamia, lakini hii ya leo jua na mwezi na nyota nimeviona vikiniangazia maisha mengine. Walipochukia, Yusufu akaendelea kusema sasa ndoto yangu ikatimie. Sema haleluya. Unajua maana ya mwezi, jua na nyota? Ni utawala. Ni utawala. Wewe kama uko hapa na umewahi kuota sijui jua, umewahi kuota nini, alafu hujaona hata wenyekiti wa serikali za mtaa, njoo unione. Njoo unione. Kwa sababu watu wamekufa na ndoto zao. Alafu nataka niwaambie, ndoto huwa haifi, anakufaga aliyeiota. Ukikomaa nayo, kwa sababu kuna ndoto zetu wataziishi watoto wetu. Ndoto inahama, kama ikutimia kwako itatimia kwa mwingine. Mungu alimpa Ibrahimu kuwa mtawala na mtumishi. Isaka alipokuja hakutaka utawala, yeye akawa anasimamia urejesho wa haki za baba yake. Yakobo alipokuja yeye akachukua lile agano la utajiri. Sema amina. Hakudili na utawala, ameenda anakuwa chini ya watu. Lakini Ibrahimu alitamkiwa utawala. Ile ndoto ilikuwa bado inatembea. Yusufu ni mjukuu wa nani? Wa Ibrahimu. Alipogundua ni mtukuu, alipogundua imeshindikana kwa Isaka, imeshindikana kwa Yakobo, yeye akaichukua akasema nimeona tena mwezi na jua na nyota. Maana yake havijawahi kutimia kwenye ukoo, lakini mimi nitakuwa mfano wa kuigwa, naenda kuvitimiza. Nitakaa kwenye mamlaka na watu wote watapita kwenye mamlaka yangu. Sema haleluya. Mtu akiota ndoto, msapoti kumpa mawazo, kwa sababu kuna mahali akikaa kukumbuke kwamba ulishiriki maono yake. Watu wanaota ndoto, unainua vita. Sema amina. Ile itakuua mwenyewe. Na hii mimi nimeona inawaharibu sana hata watumishi wengi. Kuna kijana anataka kuinuka na nini, wanamgandamiza. Hawapigani na huyu, wanapigana na ndoto yake. Na mtu akianza kupigana na ndoto, hujua anapigana na Mungu aliyeileta ndoto. Pasipo ndoto leo hatuna nyumba, ni mapagala. Pasipo ndoto leo hatuna imani. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia habari zinazotoka eneo fulani. Hizo ni ndoto. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua inafika wakati usije wewe ukawa mzembe kama mbu. Anajua kung'ata lakini anakufa kizembe. Kuna watu wako chini ya jua leo, wanajua kutafuta hela lakini zinawatoka bila utaratibu. Hiyo ni staili ya mbu. Anajua kung'ata tu, utasikia maumivu makali yamekung'ata. Lakini ukifanya tu hivi amekufa. Hata ukimpigia tu hewa chini hivi amekufa. Kuna watu tunao hapa, anajua kutafuta sana pesa, lakini akizishika zinapotea, anakuwa maskini wa kawaida. Hana ndoto. Mtu mwenye ndoto anapangilia maisha, hawezi kufa kizembe, anakataa. Wengine ndoto ina uwezo wa kuzuia kifo. Yusufu ameota ndoto, ameitangaza. Unajua taarifa iliyorudi, vijana wanamsubiri kule wamwangamize, alafu wanamsubiri kumwangamiza.
Na yeye ametokea anakutana na jamaa mmoja njiani, anamwambia jamani, ndugu zangu wako wapi? Maana leo ndo kwa mara ya kwanza leo wametoka na mifugo ya nyumbani. Hii ni kazi yangu, lakini sehemu ninayolishia mimi, sehemu ninayopatia experience ya utawala, wao wote ndugu zangu hawapo. Hawawezi kuwepo mahali ambapo ulikuwepo wewe. Hawawezi kupita mahali ulipokuwa unapita wewe unayetengenezwa. Ni maombi yangu na dua, Bwana akakubadilishe kwenye familia yako. Neema ya Mungu ikaanzie kwako kuliko ndugu zako. Anamuuliza yule jamaa, wako wapi? Wako wapi ndugu zangu? Wametoka na watafuta sehemu zote ninazofugia siwaoni. Biblia inasema akaelekezwa, wameenda eneo jingine ambalo wewe hujawahi kwenda. Akawafuata huko. Anafika kule, nini kimetokea? Wanamuona tu, wanasema Bwana. Yaani kabla ya ndoto wanasema Bwana. Wanasema Bwana. Neno Bwana kwenye Biblia ni mtu mkuu atakayeongoza wengine. Wanasema Bwana kabla wajasema taaluma aliyoisema, kabla wajasema kipaji kinachomwakilisha, wanasema Bwana. Fike wakati unatokea na kabegi kako tu, watu waseme Bwana ameingia. Tumekula sana maharage, sasa Bwana ameingia. Sijui mnanielewa. Angalia. Wanafanya mbinu sasa, huyu tumpoteze, tumkamate, tumuue. Ndoto ni vita. Tumuue. Wanaanza kuandaa mipango. Mungu aliyempa ndoto yuko ndani yake. Hapo hapo anatokea mtu mmoja anaitwa Ruben, kaka yake. Wamekamilisha mpango wa kumuua, afu ghafla Ruben anasikia, anasema hapana, huyo ni ndugu yetu. Kuzuia yale maono yasitokee, tusije kuwa chini yake na ni mdogo kuliko sisi wote, tumtupieni tu kwenye hili birika liko tupu. Bwana asifiwe. Yaani tuyacheleweshe maono yake, tusimuue, lakini tumtupe kwenye birika. Biblia inasema wakati wanamvua kanzu, maana walijua ikionekana ile kanzu, baba yake si ana maono, akipita ataifuata ramani ya kanzu. Tumvue ile kanzu, tumtupe ili birika ni tupu. Maandiko yanasema tena, Ruben akitoa habari hiyo, moyoni mwake alikuwa amedhamiria kuja kumchukua amrudishe kwa baba yake. Soma vizuri maandiko. Soma vizuri maandiko. Nia ya kumuua imetawala, lakini nia ya ukombozi iko serusi. Ndio hiyo nia serusi iliyopo ya ukombozi, hiyo dalili isiyo na wingu kubwa, hiyo dalili isiyoonyesha hali ya mvua, hiyo ndiyo inayotaka kumuhamisha mtu, kumweka mahali pengine. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Biblia inasema Ruben akawashauri, tumvue tu nguo tumtupe ili birika, kwa sababu ni tupu, halina maji. Wakamtupia kwenye lile shimo. Walipomtupia, maandiko yanasema wakakaa, wakaanza kikao pale, wakaagiza chakula. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Yuda, kaka yake pia na yeye. Yuda akasema, huyu ndugu yetu kuliko akae kwenye hili shimo, tumuuze kwa hawa wanaopita. Usimsahau Rubeni anayesema asiuawe, atupwe shimo lililo tupu. Usimsahau Yuda aliyekuwa anatoa maono kwamba hawa wanaopita ni wafanyabiashara, tunawaambatanisha, huyu tumuwauzie wasafiri na huyu mtu, lakini asife. Ni rahisi kusema uwezo wa ndoto ya Yusufu ilivyomkomboa, lakini msimuongelee Yuda aliyetoa maono aende akaishi sehemu itakayokuwa salama. Nafikiri ameshindikana kuuawa kwa Potifa kwa sababu gani? Potifa anaishi na bastola na ana ulinzi na ana security pale ndani, lakini ulinzi wote wa nyumba ya Potifa hauzungumzwi, anazungumzwa Yusufu. Alafu Yusufu anamwambia yule mama, hawa wote na vitu vyote vilivyoko hapa vimewekwa chini yangu, siwezi kukuvua nguo. Na walinzi wakiwemo. Amevuliwa nguo, anakimbia, anapigiwa mwano. Walinzi hawazungumzwi, walimkimbiza wakamkamatia mtaa wangapi?
Kwa sababu Yusufu maono yake ni jua, mwezi na nyota. Hakuna mtu anayeweza kukandamiza kitu cha kimungu. Hawe ni askari, hawe ni jeshi la mtu mmoja, liwe ni jeshi la taifa, haliwezi kuzuia mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Haleluya. Sijasoma Biblia, tutasoma eneo. Sasa angalia kitu kilichotokea. Ukifuatilia vizuri, usimuone Yusufu hapo. Muone Yusufu gerezani. Mzee yule mnyampaa mkubwa, amini mkuu wa magereza, mtu mzima, anamuona Yusufu ameingizwa. Nataka nikwambie kitu kwa huruka ya Watanzania. Kiongozi wa juu akisema wewe ukamatwe, hawa wa huku chini watajipendekeza, vituko watakavyokufanyia ni zaidi ya kukamatwa, ili tu wamuonyeshe. Wanafikiri yule mkuu anawaona, yeye ametoa agizo tu, huyu kamata, lakini ngwara zitakazopita hapo wanataka mpaka ushutiwe, wakikuchimba jeki wakidhani watamfurahisha nani? Mkuu aliyetoa oda ukamata. Sasa yule Potifa ni mkuu wa jeshi, ana ukubwa kuliko mkuu wa magereza. Anasema hivi, nimemkabidhi huyu kijana gerezani bila hukumu, bila chochote, avikwe vazi na namba, atakaa miaka 20. Sijui unanielewa? Amemkamata, kakabidhi jenerali wa majeshi yote, amekabidhi. Nisikilize, wanampokea mkuu wa magereza anamwangalia, anasema tangu leo wewe uwe mnyampaa wa watu hao. Hamjaelewa ninachosema. Mkuu wa magereza anakabidhiwa na kiongozi wa levo ya nchi kumweka Yusufu gerezani. Anavyomuona kwanza yule kijana, anasema kuanzia leo uwe mkuu wa watu hao. Yusufu amekaa gerezani kama mnyampaa, aliota mwezi, jua na nyota. Pigia Yesu makofi na iwe kwako katika jina la Yesu. Sasa angalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 40 kuanzia mstari wa pili. Twende hapo. Mwanzo sura ya 40 kuanzia mstari wa pili. Hapa kuna nini kinatokea? Watu wawili kwenye nyumba ya Rais Farao. Sema amina. Sema tena amina. Watu wawili kwenye nyumba ya rais wa nchi Farao. Mmoja ni mwokaji wa mikate, anasimamia mapishi ya mikate kwa mfalme. Kwenye nyumba ya rais anasimamia mapishi. Alafu mwingine ni mnyweshaji wa mifugo, lakini pia wahudumu wote wanaomhudumia bosi wako chini yake. Hawa watu wawili wanaitwa maakida. Kibibilia neno akida ni mfanyakazi wa ngazi ya juu ya wengine. Huyo ndio anaitwa akida lugha ya kale. Sasa hawa maakida wamekwisha ingia hapa gerezani wote wawili, mmoja ni mwokaji, mwingine ni mnyweshaji. Wanakwenda mbele ya Yusufu wakiwa Yusufu anawapangia majukumu. Lakini siku moja katika kuamka, Yusufu kama mnyampara na tayari ana nembo ya kutumikisha wengine, akaenda kuwaamsha wale vijana wageni waliokuja gerezani. Wamefungwa, hajui makosa yao, lakini anawakaribia, akaona siku hiyo wameamka na huzuni kuliko siku zingine. Biblia inasema hivi, akawauliza, mbona sura zenu zimekunjamana? Wakamwambia, tuna huzuni kubwa. Akasema, kulikoni? Mmoja yule mnyweshaji akasema, tumeota ndoto. Mimi binafsi nimeota ndoto. Ndoto hii nilikuwa kwenye nyumba ya bwana wangu, na anasema kulikuwa kuna vitu kama vitatu. Nikiwa kwenye nyumba ya bwana wangu nilikuwa namkabidhi maji, namkabidhi kitu anywe, yani manake chai, yani kama ambavyo alikuwa akifanya. Anamaliza kusema, Yusufu akamwambia, kwa kutafsiri ndoto hii usihuzunike, hii sura isichafuke. Nataka nikuonyeshe kwamba kuna neno hili tafsiri yake ni hii, kwamba ninaona siku tatu zijazo tangu leo utatoka kwenye hili gereza, utarudi kwenye nafasi yako iliyotolewa. Na hii ndiyo nimekuja nikwambie wewe uliyepoteza biashara, uliyepoteza kazi yako, uliyepoteza familia, pengine upo lakini wanaona kama haupo. Kuna siku tatu zinakuja, ninaziachia kuwa siku za kinabii. Kuna siku tatu utafungua pochi ya fedha iliyokuwa haina pesa itapata pesa. Kuna siku tatu mbele utapigiwa simu na mtu aliyekukataa, aliyekuwa Anaona hufai na huna maana. Saa hii kuna siku tatu ndoto itaenda kwenye akili yake, atagundua wewe ni mtu muhimu. Walikusemea maneno ukachafuka, walikukataa ukaonekana hufai, walikudhihaki wakaona kama unakufa kesho. Kuna siku tatu za kinabii ninazitoa kwako mchana wa leo. Kuna kazi kubwa inaenda kuanza kwako. Ni kweli wameona huna pesa, ni kweli wameona huna thamani, lakini Yusufu anasema kuna siku tatu ninakuona ukirudi kwenye kiti chako, ukirudi kwenye nafasi yako. Kuna mtu siku tatu naziona utathaminika kuliko zamani, utaheshimika kuliko zamani. Anasema siku tatu za kinabii, siku tatu za kinabii. Kuna biashara ulikuwa hujawahi kuifanya, lakini sasa utafanya zaidi ya ile. Kuna siku tatu za kinabii. Kuna mambo ulikuwa hujawahi kufanya, Bwana atakupa ndoto ukayafanye. Ziko siku tatu, haijalishi umechekwa, haijalishi umeuawa, haijalishi umedharaulika, haijalishi unakesha kwa maumivu, ninaziona siku tatu za kinabii. Hili ndio Bwana amekuja nikwambie, hili ndio Bwana ameniagiza nikwambie. Inawezekana kweli ni maumivu, inawezekana kweli ni aibu, inawezekana kweli ni njaa, lakini kuna siku tatu za kinabii ninazoona maisha yako yanakwenda kubadilika. Kuna siku tatu za kinabii ninaona biashara yako inakwenda kubadilika. Ni maombi yangu na dua, Bwana akukumbuke. Umelia machozi ya uchungu, imetosha. Umelia machozi ya kukataliwa, imetosha. Kuna siku tatu za kinabii ninaona umedhihakiwa, imetosha. Umenyang'anywa nafasi yako, imetosha. Wengine wamevamia utawala wako, wameuharibu. Kuna siku tatu za kinabii. Kuna siku tatu za kinabii. Yusufu anamwambia mnyweshaji, kuna siku tatu za kinabii. Lakini mwokaji naye anaona majibu yale ya Yusufu ni mazuri, na yeye anasema, mwokaji, hata mimi nimeota ndoto. Kuna watu wataiona neema yako na wao watasema hata sisi tulijua, hata sisi tulijua. Mwokaji naye ana ndoto, imetafsiriwa ndoto ya mnyweshaji, lakini mwokaji alipoisikia akasema hata mimi nina ndoto. Kuna mtu atakutafuta kwa gharama, alikudharau akakufukuza, lakini majira yanakuja, muda unakuja ambayo atakutafuta kwa gharama. Kuna mtu hawezi kukupata kama zamani, kuna mtu hawezi kukuchezea kama zamani. Kuna siku tatu za kinabii. Barikiwe sana. Haleluya. Biblia inasema mwokaji naye akasema nina ndoto. Mwokaji naye anasema, naomba ukae kidogo. Mwokaji naye anasema ninazo ndoto, na mimi nimeota ndoto. Lakini ndoto ya mwokaji inatofautiana na ndoto ya mnyweshaji. Mwokaji ndoto yake inamuonyesha kwamba siku tatu inataka kufanana na ya mnyweshaji. Ya mwokaji inaonyesha siku tatu za kuwekwa eneo, alafu akaachwa hapo. Bwana asifiwe. Ni watu wawili kifungo kimoja, pengine namba ya kuingia ni moja na namba ya kutoka inakusudiwa iwe moja, lakini kuna jambo linatofautiana. Mwingine kuna misheni ya Mungu na yeye kwa ajili ya Yusufu, mwingine kuna misheni ya kuzimu. Siku zinafanana. Anatoa maelezo ya ndoto yake. Mwokaji wa mikate, mkuu wa waokaji, anasema na mimi nimeona ndoto. Farao anainua kichwa chake, ananitundika juu eneo, halafu anaanza kunipotezea uhai. Yusufu akamwambia, sikiliza, na wewe unataka tafasiri? Akasema ndio. Akamwambia, na wewe kwenye kutoka utatoka ndani ya siku tatu, lakini utakapoingia kwa Farao utakuta kuna sherehe kwenye ule mji, na sherehe yake ataambiwa atoe mtu mmoja, atakuchukua wewe, atakutundika, halafu atakuangamizia pale. Kuna watu mtafanana mavazi, kuna watu mtafanana sura, lakini kwenye mafanikio hamtafanana.
Nimekuja nikwambie mchana wa leo, haijalishi mlifanana masomo, haijalishi mlipata maksi za aina moja, lakini kuna jambo linaenda kuwatofautisha. Wa Bwana atakuwa wa Bwana, wa Ibilisi atakuwa wa Ibilisi. Ni maombi yangu na dua mchana huu wa leo, wewe ukawe ni wa Bwana na usiwe tena wa Ibilisi. Wewe usiandikiwe makombe, kapotezee muda wako madhabahuni. Inua mikono yako miwili, sema haleluya. Ukipenda wape watu wawili watatu high five. Mwambie mtume sasa anazungumza. Mwambie sasa mtume anatabiri. Sasa mtume anatuelekeza. Mwambie watu wawili watatu, mtume yuko hapa kwa ajili ya kutufungua. Anatuletea ndoto zenye majibu, anatuondolea ndoto zenye maafa. Hautakufa, mwambie jirani yako, hautakufa, utaishi ukasimulie matendo makuu ya Jehova. Kuna vitu mtafanana, lakini hamtafanana umiliki. Kuna vitu mtafanana, lakini hamtafanana maisha. Kuna mavazi mtafanana kwa sababu yametoka kiwanda kimoja, lakini majengo mtakayojenga hayatafanana. Kuna vitu mtafanana, lakini ujazo wa akaunti zenu hazitafanana. Kuna mmoja amekusudiwa na Mungu akarudisha heshima ya ukoo mzima. Ndio maana yule muoshaji, yule mnyweshaji alivyotoa majibu, yale majibu akamwambia, hakuambia wote watatu, alimwambia mnyweshaji, akamwambia utakaporudi kwa bwana wako mwambie mimi ni Mwebrania, nililetwa hapa kimakosa, mimi ni Mwebrania, nimerogwa kimakosa, mimi ni Mwebrania, nimechezewa kimakosa, mimi ni Mwebrania, nimekataliwa na mwanaume kimakosa, nimekataliwa na mwanamke kimakosa, mimi ni Mwebrania. Kamwambie bosi wako mkuu wa nchi kwamba hapa umeniacha, usifike kule ukanisahau. Bwana akuinulie mtu atakayekutaja eneo la baraka, mtu akakutaja Ikulu, hata kama una elimu. Bwana akuinulie mtu akakutaje kwenye chama, akakutaje kwenye serikali, anamwambia kwamba nenda pale ukamwambie bosi wako, nimekutabiria umetoka, lakini usinisahau. Sikiliza huu mkataba, anamwambia usinisahau, ukifika kwa mkubwa wako ninaomba usinisahau, uambie mimi ni Mwebrania. Ninatoa taarifa hizi kwa mitume. Kuna jambo limekukwaza halijakukwaza, waambie wewe ni mtume, waambie wewe ni Mwebrania. Haijalishi huna biashara, haijalishi unafilisika, waambie mimi ni mtume, siwezi kukwama kiuchumi. Waambie mimi ni mtume, nitaendesha gari zuri. Waambie mimi ni mtume. Yusufu anamwambia yule mnyweshaji, anasema nenda ukawaambie, nenda ukamwambie Farao kwamba mimi ni Mwebrania, hapa sitatoka, lakini kwa ridhaa yake mimi nitaondoka. Alijua aliyemfunga ni kiongozi wakati wa nchi, lakini anayemwagiza anaishi ndani Ikulu, anakula na mkuu, anaishi na taifa, ana ramani ya taifa. Ni maombi yangu na dua, wewe uliyedharaulika kwenye ukoo, taarifa zako ziende Ikulu. Ukoo utakudharau, lakini watakuona Dodoma. Unasevu hata meza za makatibu, watakuona Dodoma. Haihitaji shule kutajwa sehemu, haihitaji elimu kutajwa eneo, kunahitajika wewe kujitambua. Waambie mimi ni mtume, mimi ni Mwebrania. Wanafunga huduma za wengine, lakini mimi ni mtume. Punga mkono hewani, sema haleluya. Nataka ndoto yako ikakupe maisha. Iliyokuharibia maisha ndio inabaki madhabahuni. Nataka ndoto yako ikakupe heshima. Maandiko yanasema yule mnyweshaji alipoingia pale kwa Farao akamsahau Yusufu. Yusufu akaendelea kuwa gerezani, lakini Mungu aliyekuwa kwenye agano la Yusufu akapeleka ndoto kwa Farao. Farao akaota ndoto, akawaona ng'ombe walionenepa wanatoka kwenye mto wao, akawaona na ng'ombe waliokondeana wanatoka mahali fulani, wakawameza wale ng'ombe waliokuwa wamenenepa. Ng'ombe wakondefu wakawameza ng'ombe walionenepa. Ninao ufunuo wa wiki ijayo Juu ya somo hili la ndoto. Kuna mtu unawindwa kwa sababu ya baraka ulizonazo. Kuna mtu unatafutwa kwa sababu ya biashara ulionayo. Kuna mtu unatafutwa kwa sababu ya kazi ulionayo. Kuna mtu unatafutwa kwa sababu ya watoto ulionao. Kuna mtu unatafutwa kwa sababu ya mema ulionayo. Ni maombi yangu na dua mchana huu wa leo, kama mmoja wa mitume katika bara hili, ninakata rufaa juu ya maisha yako. Hautakufa kama walivyokufa wao, hautakufa kama walivyokufa wao, hautaangamia kama walivyoangamia wao. Ninasema wewe ni Mwebrania, wewe ni mmoja wa watakatifu. Ni kweli wamekufa vifo vya ajali, lakini wewe hautakufa. Ni kweli walifukuzwa kwenye kazi kizembe, wewe hautafukuzwa. Ni kweli walinyang'anywa nyadhifa zao, lakini ya kwako hautanyang'anywa. Ninasema wewe ni Mwebrania. Inua mikono, sema mimi ni Mwebrania. Maandiko yananiambia ya kwamba wale ng'ombe waliokuwa wanene walimezwa na vile ving'ombe vilivyokondeana. Mwambie mmewameza wazazi wangu, lakini mimi hamtanimeza. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anaona ndoto, akaita waganga Farao ili waweze kutafsiri ile ndoto. Walipokuja pale, wakaja na maono yao, wakaja na tunguli zao, akawakusanya taifa zima. Vikao walivyokaa, mjadala haukuwa mzuri. Kumbe Mungu alikuwa amekusudia yule mnyweshaji apate kumbukumbu, kwa sababu amemsahau Yusufu. Ni maombi yangu na dua, kuna mtu ametangulia eneo, sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya kukukumbuka. Na hata kama amekusahau, Bwana atasababisha njia, atakukumbuka mchana huu. Ninaziona siku tatu za kwenda kukumbukwa. Ninaziona siku tatu za mtu kwenda kukumbukwa. Ninaziona siku tatu. Maandiko yananiambia kwamba wakati ule ule alipokuwa ameona vikao viendi, watu hawajapambanua ndoto, yule mnyweshaji akakumbuka, akamfuata bosi, akamwambia bosi, mbona unahuzunika? Akasema, hii ndoto niliyoota, nimeleta wanasheria, nimeleta wanasayansi, hawakuponya ugonjwa huu. Nimeleta watu toka India, hawakuponya ugonjwa huu. Nimeleta watu toka sehemu tofauti, hawakutatua tatizo hili. Mnyweshaji akasema, baba, akasema mimi hapa, akasema yuko mtu mmoja, yeye ni Mwebrania, hivi tunavyoongea yuko kifungoni. Alichotuambia sisi kilitokea. Yuko mtu mmoja. Biblia inaniambia ya kwamba akaondoka moja kwa moja, akamwambia chukua gari zuri, chukua, weka mafuta. Kuna mtu huko hapa umesahaulika, utafatwa kwa V8, utafatwa kwa gari la kifahari. Akasema weka mafuta, twende moja kwa moja gerezani. Wanakwenda gerezani, wanakuta amevaa nguo chafu, wanakuta ana namba za kifungo. Anaambiwa mkuu wa gereza, huyu mtu aoshwe sasa, aoge maji mazuri, avae nguo nzuri, na nguo wamepitia wao dukani. Maana Farao alimuuliza huyo kijana analinganaje? Akaambiwa ni mrefu mrefu mzuri. Akasema twende kwenye supermarket tukanunue nguo nzuri nzuri kama yeye. Yusufu aliyevaa vazi chakavu anapelekewa nguo nzuri ule gerezani ili aingie sasa ikulu. Kuna vazi linakuja juu yako. Wamekuchafua sura, wamekuchafulia umbo, wameharibu akili yako. Kuna vazi linakuja, kuna vazi linakuja. Utakapolivaa hilo vazi, maisha yako yatabadilika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako wewe ni special. Mwambie jirani yako mimi ni maalumu sana. Mwambie mimi ni special. Kuna vazi linakuja. Hautafanana na wale tena. Hautafanana nao tena. Aliyekuwa amevaa nguo ya gereza anapelekewa suti ya bei ghali. Aliyekuwa anaishi umaskini anakombolewa kwa maisha ya heshima. Maandiko yanasema kwamba Farao mwenyewe akamchukua Yusufu gerezani. Ni maombi yako na dua, wewe ukachukuliwa kwa heshima, ukachukuliwa kwa heshima. Ninaziona siku tatu.
Rabosha katakalaya naipapa na masaka. Bwana akukumbuke kwenye majira magumu. Bwana akukumbuke kwenye majira magumu. Ninaziona siku tatu za muujiza kama wa Yesu. Ninaziona siku tatu zitakazoleta taarifa njema. Inua mikono, sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ingia kwenye kile kitabu ukiwa umesimama. Msomaji mmoja nisomee hicho kitabu. Kwanza ile sura ya 40. Ninataka nione hicho kitabu. Ninaona dalili za watu kuinuliwa. Ninaona Roho wa Mungu ameshuka. Niliwaambia kingamuzi kimeanza kazi. Sasa ninaona kingamuzi kinaanza kuwahudumia watu kwenye ulimwengu wa roho. Ile sura ya 40 na mstari wa 2. Ninaomba mtu mwingine msoma Biblia afungue ile sura ya 37 na mstari ule wa ngapi? Wa 33. Lakini kabla mjasoma, wewe wa nyuma inua mkono wako. Sema Bwana Yesu, ninaomba neno lako likaishi kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, naomba neno lako likaishi kwenye maisha yangu.
Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninaomba uishi kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba uishi kwenye maisha komboe biashara zangu.
Ninaomba ukomboe biashara zangu kwenye ulimwengu wa roho. Come on. Kuna mtu anahudumiwa hapa. Kuna mtu anakombolewa kwenye maumivu na mateso. Lakini Bwana ananiambia kuna mtu anaitwa Mlilo au Mwindi. Kuna kitu nakisikia kwenye ulimwengu wa roho. Kuna maisha yako yanataka kubadilika. Bwana ananiambia ile kesi kwenye kitovu imeisha. Mwindi, hiyo kesi ya kitovu imeisha. Hicho kizunguzungu kimeisha. Inamuona kwenye mstari wa 2 anajadiliwa kama mtu mwenye roho ya mauti. Ninamuona kwenye mstari wa 2, kwenye mstari wa 37 na sura ya 37 ninamuona anajadiliwa kwenye ule mstari wa 33 kama mauti. Jesus. Kuna kitu Bwana ananiambia. Kuna mtu alikuwa na kitu kinaotaga chini ya makalio, kimeondolewa saa hii tu. Kimeondolewa saa hii tu, hata akitia mkono hata kiona tena. Jesus. Inua tu mikono, kingamuzi cha Bwana kikuone. Jesus. Ukiwa umeinua mikono usishangae na wengine wanahudumiwa na Bwana. Utakaye nisomea nitakapokuruhusu ule mstari wa 33 utaenda nao tukiwa tumeinua mikono, maana Roho wa Mungu anataka anusuru mauti za watu. Tutaenda mpaka ile 34, kwa sababu kuna mtu mwingine alikuwa anaota ndoto chafu na uko hapa naletewa jina lako. Jesus. Kwenye uwepo huu wa Mungu watu wanavuliwa roho za umaskini na mateso. Jesus. Uliyeponywa, Ninajua umeteseka miaka mingi. Ninajua unatafutwa kuuawa usiku na mchana. Lakini Mungu aliyekualika hapa anaujua uhai wako. Kunda kwenye ulimwengu wa roho naonyeshwa ukoo wa Kunda. Kunda. Jesus. Kuna jambo linaenda kutokea. Kuna jambo linaenda kutokea. Nasema kuna jambo linaenda kutokea. Inua tu mikono, usiangalie mwingine anayehangaika kwa sababu ni saa ya ukombozi. Kuna jina linanijia Kunda. Kunda. Sijajua ni ukoo wa nani Kunda. Na hapo katikati kuna mtu Selemani. Ninasikia kabisa kuna jambo linataka kutokea, Mungu analizuia. Kunda. Kuna jingine linanijia ukoo wa Mwindi. Ukoo wa Mwindi. Kingamuzi kinataka kukomboa maisha yao. Jesus. Inua tu mikono, usirudishe chini. Hii ni saa ya ukombozi. Yale mapepo yote yanayoleta ndoto chafu ninayaamuru kwa moto wa Roho Mtakatifu. Hautakwama hapo kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Lazima uwekwe huru sahihi. Umeota ndoto za kuzimu, Bwana akunusuru, akukomboe hapo. Hautakufa wala kupungukiwa kiungo. Ninasema Bwana akuandae, akufanye kuwa mpakwa mafuta wake. Hautaumia. Jesus. Hiyo roho ya babu yako ikomee huko makaburini, isije kwako.
Yes.
Roho ya babu yako isije. Nimeonyeshwa Mkunda, nimeonyeshwa mwingine Sandai. Sandai. Bwana anataka aikomboe familia. Kama upo, uinue mikono kwenye umati huu. Kuna jambo linaenda kutokea. Hautaumia wala kuhuzunika. Wamechukua baadhi ya hisia zako. Jesus. Jesus. Mungu ni wa ajabu. Inua tu mikono, uanze kukataa ndani ya moyo wako roho za mauti, ndoto za kuzimu ziwe mbali na wewe, uwekwe huru kama hao walivyowekwa huru. Hicho kilichokuwa kinakutesa, nimeonyeshwa mtu ambaye mkia ulikuwa unaota kitu kama mkia sehemu za makalio. Bwana ananiambia amekieyusha. Na mtu unayenitambua, unanisikia, unatoka familia ya Msandae na unayetoka familia ya Mwindi, fuatilia kitu hiki, unakombolewa leo live. Unakombolewa leo live. Na ukiweza kujumuika kwenye madhabahu, mpake mafuta huyu. Mpake huyu mafuta. Pastor Magdalena, njoo tu waguse hao na mafuta. Najua operation hii Mungu awaweke watu huru. Jesus. Mungu wa mbinguni, ulivyoinua mikono yako kwa unyenyekevu, akuepushe na roho za mateso, akuondolee roho za giza. Liko neno lake hapa litakalo kuweka huru. Liko neno lake litakalo kuweka huru. 41 inasema, ikawa alimsahau, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, Yusufu alisahauliwa miaka miwili mizima. Mimi sijajua wewe umesahauliwa miaka mingapi. Miaka miwili mizima Yusufu alisahauliwa. Inawezekana wewe umesahauliwa michache au zaidi ya hiyo, lakini nasema unaenda kukumbukwa. Jesus. Msandae. Jesus. Na mtu mmoja wewe unawashwa sana mkono na unafikiri dalili za kupata pesa, kumbe kabla hazijaja zinahama. Mkono wako huwa unawasha sana na unaona ni dalili za pesa, lakini mpaka hiyo hali inapita bila kushika kitu. Kumbe pesa yako huwa inakamatiwa njiani wakati dalili zishafika kwako. Pesa inakamatiwa njiani wakati dalili na taarifa inakuwa imeshafika kwako. Alafu pesa yako inageuzwa inaenda mahali kwingine usiko kujua. Na hii inatokana na mizimu tu, wala sio upande wa bahari. Na ndoto unazijua. Jesus. Roho ya upinzani inayopinga kweli ya Mungu kwenye maisha yako, inayoharibu uchumi wako, ile roho ya upinzani na ile nguvu iliyopandiwa, ninaiamuru kwa jeshi la kimbingu ikae mbali na wewe kwa mamlaka ya jeshi la mbinguni. Una mipango mikubwa, una mambo makubwa, lakini naona vizuizi. Mungu akasimame na hivyo vizuizi. Yusufu ilikuwa lazima aingie kwa Farao atoe tafsiri juu ya ng'ombe waliokonda na walio wanene, lakini akasahauliwa miaka miwili. Simsahau mtu aliyekutoa kwenye shida. Otherwise Mungu atafanya njia zingine. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema kubwa uliyoiachilia siku hii ya leo.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema kubwa uliyoiachilia siku hii ya leo.
Ninakushukuru kwa nguvu kubwa.
Ninakushukuru kwa nguvu kubwa.
Sema amen.